Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi leo ni siku nzuri kabisa, tunayo furaha ya ajabu katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Leo tunaazimisha habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Basi leo nitakwenda kuja na ujumbe unaosema kuzaliwa kwa Yesu. Kutoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya pili, tunakwenda kuona habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Yaani Yesu alipozaliwa siku zile watu wote walikuwa bize na mambo mengine, lakini kitu cha ajabu kukatokea nyota mijusi mikubwa mikubwa ikatokea upande wa mashariki ikaenda kumwona huyu Yesu. Ile mijusi ilikuwa mikubwa, ikatoka upande wa mashariki ikaenda kumwona Yesu, na ilipofika pale ikatoa zawadi kwa ajili ya mtoto huyu Yesu. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Hiyo mijusi ilikuwa mikubwa mikubwa kweli kweli, ikatoka kwenda kumpa zawadi Yesu. Sasa na wewe uliookoka unashindwa kutoa zawadi wakati mijusi mikubwa mikubwa imemtolea zawadi Yesu. Haleluya!
Amen.
Mungu awabariki. Ibada tumemalizia hapo. Karibu watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni siku nzuri, siku nzuri kabisa. Na wapendwa wa Mungu, mmependeza vizuri kabisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku ya leo tunakuja na ujumbe ulio mzuri kabisa.
Amen.
Ujumbe ambaye unayemwelezea Yesu Kristo jinsi alivyozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Sana wakati tunakwenda kufungua Biblia zetu katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza kuendelea. Tunakwenda kuona ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tazama tunakuta ya kwamba katika Bethlehemu ya Uyahudi alizaliwa mfalme ambaye ni Yesu Kristo aliyekuja kukomboa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapenda nikwambie kitu kimoja, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tazama kipindi kile kulikuweko na wataalamu wa nyota. Hawa wataalamu wa nyota walikuweko sana kipindi kile. Hawa ni mamajusi, na hawa mamajusi walikuweko wanasoma nyota. Maana yake ile nyota inawaelekeza, wakiona ile nyota wanatambua ishara inaashiria nini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hawa ni wanajimu ambaye walikuwa wataalamu wa nyota sana. Sasa basi walivyoiona ile nyota wakaamua wafate ilikowaelekeza, na walipofika, tazama, tunakuta walienda kumtazama pale iliposimama, iliwaelekeza kwamba mahali hapo ndipo alipozaliwa Yesu Kristo. Na tunakuta ya kwamba pale alipoelekeza ndipo pale wakaenda wakamkuta huyu Yesu Kristo ambaye aliyezaliwa, na yeye alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi.
Amen. Amen.
Tazama kabisa walivyomuona, wakamtolea manemane, wakamtolea na dhahabu, zote zawadi walimpatia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikisema hawa mamajusi walikuwa ni binadamu, walikuwa ni watu kama sisi, wala hawakuwa kama mijusi, wala hawakuwa kiumbe kingine chochote, kenge, ng'ombe, hapana, bali walikuwa ni wanadamu wa kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nina ushahidi wa kusema hivyo kwa sababu ukitazama mijusi haizungumzi. Maana hao walipita kwa mfalme Herode akasema nendeni kamtazameni halafu nileteni habari. Kwa hiyo mijusi haiwezi kazungumza, lakini haya yote tunapata mafunuo kwa kuwa Roho Mtakatifu anatuongoza.
Amen.
Na mimi napenda nikwambie, Roho Mtakatifu bila elimu kwa kweli ni ufarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapata, tunafundishwa na tunachimba Biblia vizuri kabisa na tunatambua kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana. Ibada yetu ya leo inaishia mahali hapo. Amen.
Hey, mzee wa kanisa, ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema sana.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Washirika wenzangu, mbarikiwe sana. Basi mimi nina jambo na dukuduku linanizingua sana, yani linanihangaisha kwenye ufahamu wangu. Mbona mchungaji wetu jana alivyokuja Alituhubiria habari ya mamajusi, akasema ni mamijusi yale ambayo yanapanda ukutani. Sasa mimi sijamuelewa vizuri, lakini huyu mchungaji mwingine alivyokuja leo anasema kwamba sio mamajusi wale wanaopanda ukutani, bali ni wanajimu wanaosoma nyota. Sasa tuelewe lipi? Mimi sielewi hapa.
Kweli ni kwamba hata mimi nielewa. Kwa sababu yeye alipokuwa sema mijusi, nikiangalia ile mijusi inayopanda kwenye ukuta na somo alilokuwa amelileta mchungaji huyu wa leo mgeni ni kitu kingine kabisa. Amesema kwamba ni mamajusi wanaosoma nyota. Ni jambo ambalo huwa ni kweli na inaonekana huyu kasoma. Huyu kasoma. Sasa mshauri, naomba uwachukue washirika uende kwenda kumshauri mchungaji. Ukishaenda kumshauri mchungaji aweze kupata habari, akasome na yeye. Akasome. Kwa sababu neno linasema kabisa kwamba akasome kwa kweli.
Tuongozane wote twende kwa mchungaji wetu tukamshauri aende chuo cha Biblia. Huyu mchungaji
Na jinsi inavyoonekana, kama tukiona kwamba ni mbishi, tuhame kanisa. Mimi ukweli, mimi naona kanisa lake li mijusi.
Lai, twendeni, twendeni, mimi naenda. Hodi.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Karibu sana. Karibu sana kanisa.
Asante, asante.
Amen.
Karibu, karibu.
Barikiwa sana.
Amina, amina.
Barikiwe, barikiwe.
Karibuni sana.
Amina.
WWK leo mpo?
Tumekutembelea Bwana.
Karibuni. Amina.
Tumekutembelea.
Karibuni sana jamani watumishi wa Mungu. Ndio, ndio.
Baba ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Tunakupenda sana. Yaani leo tumeona ni vyema tukutembelee.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa sisi Bwana tulikuwa na jambo moja.
Vipi unataka kuoa?
Hapana, hapana, mi bado sana. Yaani kuna mambo mengine ya kiroho tu ndo tumekuja mahali hapa. Sasa kuna jambo moja linanitatiza sana pamoja na wenzangu kwamba juzi pale ulikuja ulitufundisha kuhusu habari ya mamajusi.
Ndio, ndio, ndio.
Ehe. Yes, ukasema mijusi ile inapanda ukutani, inapita madirishani.
Nikaenda kumuona
Sawa sawa. Sasa kuna mchungaji mmoja yeye kaja akajitambulisha katoka chuo cha Biblia. Anasoma, yani analifundisha neno, analifafanua, afu isitoshe katufundisha pale pale kwenye mamajusi pale.
hao manabii wa uongo hao.
Hapana. Huyo yani katoka chuo cha kupanda makanisa Biblia, chuo cha Biblia.
Hivi wewe kati ya chuo cha kupanda makanisa na Roho Mtakatifu unamsikiliza nani? Mimi nimeitwa na Mungu, Roho Mtakatifu ndio alioniita. Unasema habari ya kupanda makanisa, nimefungua makanisa mangapi? Huko ni kupoteza muda kuhubiri Injili.
Mchungaji, subiri, usiwe na hasira. Yaani yule mchungaji katufafanulia vizuri Biblia, katuambia wale mamajusi sio kwamba ni mijusi inayopanda ukutani, bali ni wanajimu wanaosoma nyota. Kwa hiyo sisi tukaona ya kwamba tuje kwako, labda tukushauri uende chuo cha Biblia na wewe labda unaweza ukapata maarifa.
Biblia inasema zichunguzeni roho za jinsi hiyo. Si kila roho itakayokuja mkafikiri kama imetoka mbinguni. Mtapotea kwa manabii wa uongo hao.
Mzee mchungaji wangu, naomba kwa kweli unisikilize mimi kama mzee wako wa kanisa. Jambo alilokuwa amefundisha yule si kwa maana tumeweza kufikiria tu kiakili zetu ili wewe tukupoteze, hapana. Inaonekana kabisa yule mchungaji amesoma, na ukweli inaonyesha wazi mchungaji, kama umeenda masomoni, unapotoka masomoni unatoka na kitu chenye uhakika. Unapohubiri unahubiri neno la uhakika. Sasa tumeona kwa nini tuwapoteze hata washirika wetu, kwa sababu washirika wakipotea na wewe mwenyewe mchungaji umepotea, mchungaji ukipotea na washirika wamepotea. Sasa tumeona kwa nini tusikushauri.
Kushauri hapa baba yetu.
Hebu kubali kwenda kusoma.
Huyo mchungaji yuko wapi? Kwanza nimuone kwanza huyo mchungaji.
Yupo.
Yuko wapi? Msije mkapotea.
Labda nikwambie tu mchungaji. Basi tungeongozana ili twende kwa yule mchungaji akatufundishe vizuri, akatufafanulie pamoja na wewe. Atakueleza kila kitu. Mimi nakushauri tu baba, twende. Tunakusihi tu baba yetu. Twendeni. Tutaenda kwa yule mchungaji, atatufundisha vizuri, anajua kufundisha.
Umefanya jambo jema.
Hodi. Asante baba, ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Amina, amina.
Amina. Oh, karibuni sana. Oh, amina, amina, amina.
Karibu mchungaji, karibu.
Karibuni sana baba zangu. Ah, mama zangu.
Mchungaji karibu.
Ah, amina, amina, karibuni sana.
Tumeongozana na mchungaji hapa.
Naam. Ah, pasa, ubarikiwe sana.
Mchungaji wetu huyu.
Amina.
Ubarikiwe sana babangu. Karibuni sana.
Huyu ndo mchungaji wetu kiongozi. Kwa hiyo leo tumefika mahali hapa Tunakumbuka ujumbe mmoja ulitufundisha mzuri sana.
Ah. Ah. Aha, siku ile nilitembea pale.
Ulikuwa unafundisha kuhusu wanajimu wasoma nyota ambao wanaitwa mamajusi.
Yes. Sawa sawa sawa.
Kwamba walitoka mashariki ya mbali huko wakaja Yerusalemu.
Sawa kabisa. Yes.
Sasa tumekuja ili utupe maarifa kidogo, maana mchungaji wetu na yeye alitufundisha, sasa tukaona kama kuna pointi zinapishana. Kwa hiyo tunahitaji yani ulifundishe ile somo tena, lakini ufafanue, maana ulisema umeenda huko chuoni.
Aha.
Kuna faida gani za huko chuo na nini?
Sawa sawa sawa. Ah, sawa.
Yani utufundishe pamoja na mchungaji wetu.
Ah, sawa, shukrani sana. Mungu awabariki sana. Mmechukua jukumu zuri sana kuja hapa. Napenda niwaambie kitu kimoja. Pastor, Mungu akubariki sana babangu.
Amen.
Mungu anaweza akatumia hata wanadamu ili ujumbe wake ufike kwako. Na anaona ni uwezo wa Mungu aliotumia ili ujumbe ufike kwako. Huu ujumbe upokee vizuri sana.
Kwanza nikuulize swali kijana.
Kukuongoza si kwa akili zako. Naam.
Wewe unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi naitwa Pascal Bernard Semkalami, natokea Maskati, ndiko section iliko ya wilaya ya Mvomero.
Ndio nyinyi manabii wa uongo mnayekuja kuipotosha injili huku.
Hapana, ninapenda nikuambie kitu ambacho mtumishi wa Bwana ameuliza. Kasema, je, huko chuoni kuna ubora gani mpaka mnakuja mnasema kwamba mnakuwa maandiko mnayafahamu kwa kina zaidi? Mimi napenda nikwambie kwamba kule tunakutana na walimu ambaye wana taaluma nzuri sana ya kufundisha. Tena tunapenda nikwambie kwamba kuna walimu pale walezi wanatulea vizuri, yuko mlezi wetu Kamsini, yuko mkubwa wetu pale mwalimu mkuu wetu Kapongwa.
Kamsini huyu mwangalizi wa Melela huyu unayemfahamu mimi?
Huyo huyo yuko vizuri kabisa. Halafu isitoshe baba, wengine wanatoka Dodoma. Yaani wakija Dodoma mwenyewe utafurahi. Isitoshe sasa wanatoka wengine jimboni, wakija utafurahi. Sasa napenda nikwambie Biblia imeandikwa sehemu nyingine kwa mafumbo sana. Ukitumia tu bila ufahamu zaidi wa kufundishwa, Roho Mtakatifu sawa, hatumkatai. Lakini Roho Mtakatifu bila elimu, baba yangu, maandiko hutoweza kuyatambua vizuri. Unaweza ukafundisha matongo pori, mimi nakwambia. Unaweza ukafundisha matango pori, baadaye washirika wakakuhama. Sasa basi napenda nikwambie, kama inawezekana, chukua jukumu, nenda kasome. Ukisoma ukirudi, halafu unapata cheti. Ukipata cheti basi yani Tanzania wote wanafahamu wewe ni kwa sababu unakuwa na cheti, unafundisha vizuri, kanisa litakuwa baba.
I say, hapo sasa nimeelewa.
Kabisa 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 kabisa. Yeah.
Kumbe Roho Mtakatifu bila elimu ni uzushi, na elimu bila Roho Mtakatifu ni ufarisayo.
Hakuna lolote. Ni ufarisayo. Hivyo, yani kabisa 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 wapendwa wa Mungu.
Hapo sasa nimekuelewa mchungaji.
Ya.
Nitakwenda na mimi kusoma.
Na sawa sawa.
Amina.
Oyo, sasa baba nikwambie, sisi tutakupeleka.
Mungu awabariki. Amen. Hallelujah.
Yaani familia yako tutaitunza ukienda chuoni. Yaani familia yako tutaitunza, tutakutumia hela kule, wewe usiwaze. Yaani ili mradi uende chuoni ukasome.
Amen. Amen.
Na mimi kama mzee wa kanisa hakika na shamba la mihogo kule. Lile shamba la mihogo hakika atamaliza mama. Yaani ugali wa bada ataula bila shida.
Hallelujah. Amen. Na nyinyi WWK mnaniambiaje?
Double K litawasitiza wamama watamtunza.
Amen. Kumbe kusoma kuzuri. I say, Mungu awabariki sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Basi hapo tumetoka kumalizia igizo letu, na cha msingi hapo ni kujifunza tu tofauti wa mwalimu ama mchungaji ambaye ameenda kusoma na yule ambaye hakusoma. Hatusemi kwamba mkawakimbia wachungaji wenu ambao hawajaenda shule, hapana. Roho Mtakatifu atawasaidia na kuwatumia. Lakini kikubwa tumeona utofauti kati ya wachungaji ambao wameenda shuleni kusoma na wale ambao bado hawakufika katika vyuo vya Biblia kupata elimu. Kuna jinsi tulivyojifunza kuyatafsiri maandiko tu. Hiyo ni ushuhuda tosha kwamba yani kuna utofauti kati ya aliyeenda shule na asienda kwa sababu ya kuyatafsiri maandiko. Kwa mfano mfupi tulioutoa hapa, mchungaji wa kwanza ambaye ndo mchungaji wa kanisa letu anatufundisha kwamba mamajusi ni mijusi hii inayopanda kwenye ukuta huko. Nafikiri wote mnatambua. Lakini mchungaji wa pili anakuja kuyafafanua vizuri maandiko, anasema kwamba yani mamajusi ni wanajimu au wasoma nyota. Katika Biblia tunaona imeandikwa walitoka mashariki ya mbali. Kwa hiyo tunachowasisitiza, tunachowasihi ndugu zetu ni kwamba sio kwenda sijui kuwakimbia wachungaji hawajaenda chuo na nini, hapana, lakini tuwasisitize watu ama wachungaji wetu kufika katika vyuo vya Biblia. Sisi hapa tupo mahali hapa tumeona mabadiliko. Hata sisi kule tulikotoka, jumbe ambazo tulikuwa tunazifundisha, ukiambiwa simama madhabahuni, yani kitu unachokifundisha, tulivyokuja hapa tukajiona tulikuwa tunabofoa hovyo.
Lakini kwa sababu tumekuja hapa chuoni, sasa tumejua ukweli wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Igizo hili limeletwa kwenu na John F. Msimbe na
Tuli Jiji Mwakyami.
Emerita Chazi Mpinga. Dorcas Shabani.
Pascal Bernard Semkalame.
Emmanuel Johnson Msauge.
Laurent Chodo.
Godluck Urasa.
Makofi.